Alright, how to win an argument, jinsi ya kushinda ubishi wowote ule. Hatua ya kwanza kabisa, define what is winning. Hivi kushinda nini? Yaani sio kwamba unataka kushinda, lazima ujue kushinda nini. Kushinda sio kwamba mtu mwingine awe analia, mtu mwingine awe ameshindwa, awe anatoa machozi, au mtu mwingine awe ameshinda, wote kabisa wakupe kombe eti umeshinda. Hapana, hiyo sio maana ya kushinda. Hiyo ni wrong notion, absolutely wrong. Unaona? Kuna definition nyingine ya kushinda. Winning, it is all about something else, all about friendship, positive attitude. Yani usababishe positive attitude, that is winning, right? Usababishe urafiki, eh? Ucreate nini positive relationship na watu. Haya, know who not to argue with. Hatua ya kwanza kabisa, jua watu gani ambao hutakiwi kabisa kubishana nao. Number one, women, wanawake. Hutakiwi kabisa kubishana na mwanamke. Just imagine mwanaume kubishana na mwanamke. Yeah, that's humiliating. Yaani unajiaibisha mwenyewe. Hutakiwi kubishana na wanawake. Hiyo ni watu wa kwanza kabisa ambao hutakiwi kubishana nao. Just imagine fighting with a woman. Yaani potezea tu. Namba mbili, a drunk, mtu aliyolewa. Huwezi kubishana mtu aliyolewa. That's useless. Nadhani mnaelewa. Huwezi kubishana mtu aliyolewa. Yaani that's useless. Namba tatu, emotional people, watu wenye hisia kali. Unajua watu wengine wanalialia, yani usibishane naye. Mtu anabishana naye mada kidogo tunaanza kutukana tukana, amepanda hasira nini. Unashangaa kwamba punch bure, bro, ukaushe tu. Bro bwana, ukiona watu kama hao, move on bro. Au yani hamna haja kubishana nao, yani move on, move on. Au usibishane nao. Move on, move on brother. Alright. Hatua inayofuata, stay calm. Kwenye kubishana stay calm, usipanic, tulia. Unajua watu wanafanya sana hii mistake. Yaani usiongeongee, yani epuka sana kuongeongea, foka. Sio kama ndo unashinda ukiwa unaongea kwa sauti kubwa. No, hata kama watu wamekuja crowd kubwa, wamekuja watu 100 kuzunguka, wanabishana na wewe, do not panic, usiongeongee. Hebu tulie kwanza, ufikirie, fikirie hoja za kujibu. Sio una panic panic unaongeongea, tulia. Unaona? Yaani ukitulia ni moja ya step kabisa ya kushinda. Ila ukishaanza kupanic tu tayari ushashinda. Na watu wakiwa wengi, wanaweza kawa wengi lakini bado wakawa wanaongea bla bla bla. Watu wakiwa wengi wameishi kama wanaongea point. Wakiwa wengi bado wanaweza kuwa wanaongea bla bla bla. Watu wanaweza kawa wengi lakini bado they could still be wrong, right? Aya, listen to their case first. Sikiliza wanasemaje, sikiliza kesi yao. Mara nyingi sana mtu anayeshindwa ndo anakuwa wa kwanza kupresent mada yake. Kwa sikiliza kwa makini, tena kula pause unasikiliza kwa makini. Alafu ask some questions, uliza maswali. Yaani mtu kuuliza maswali bwana lazima tu utamshika. Ask questions, who, what, how, kwa nini inakuwaje kwaje, kuuliza maswali. What if? Utashangaa tu lazima tu jasho litamtoka. Utashangaa mzee haelewi, utashangaa mzee yuko maybe because chenga chenga, na hajui kitu chochote. Haya, hatua inayofuata, present your case. Present case yako. Tulia pale, wakalishe watu chini, ongea hoja yako, present your case. Umeona? Toa kabisa maelekezo, eleza kwa vizuri kabisa. Lakini unachokiongea kiwe facts, ongea facts, vitu vya ukweli. Ongea vizuri kabisa kwa mpangilio. Hakikisha yani facts zako zote zinapelekea katika logic, vitu vinavyoeleweka. Yani hakikisha kwamba unaongea logic, sio unaongea kama chizi, ongea vitu vinavyoeleweka. Alright. Hatua inayofuata ya mwisho kabisa, keep an open mind. I know, I know, I know. Lakini ndio hivyo, unaweza ukashindwa bwana. Yaani unapobishana ukipa an open mind kwamba na wewe unaweza ukashindwa, na wewe unaweza kawa ukashindwa. Kwa hiyo uwe tayari kukubali matokeo. Unaona bwana? Lakini mwisho wa siku bwana, lazima ujue kwamba yani argument it is not about making friends, making friendship. Lakini kwamba baada ya ubishani wenu watu bado mnazidi kuwa friend, friendship. Friendship ndio inabidi idumishwe after an argument. Thank you.